Karibu coach.
Asante sana. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo wetu salama. Nilisema awali kwamba tulivyomaliza mechi ya Angola kwamba tulikuwa tumepeleka hatua moja mbele. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ya leo imemalizika salama na tumepata matokeo ya kuendelea na mashindano ya kuingia kwenye group stage. Kwa hiyo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu niwashukuru technical bench yangu, niwashukuru wachezaji wangu kwa jinsi walivyojitoa kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya timu. Na salamu za kipekee kabisa ni kuwashukuru wana Simba wote, wapenzi wa Simba na wanasoka, maana kuna wapenda soka tu ambao walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba leo wanakuja kuishangilia na kuipa support timu yangu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Mwisho wa yote tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba tujalie huko tuendako basi tufanye vizuri zaidi.
Maswali kwa kocha? Maswali kwa kocha Mgunda?
Kocha, mara yako ya kwanza unashiriki kwenye ligi ya mabingwa kama kocha, kwako ilikuwa ngumu kiasi gani kuweza kushinda mechi zote nne?
Ndio. Ni kweli ilikuwa ni ngumu kwa maana kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa kwangu kwenda kushiriki na timu ambayo moja ya matimu magiant kwenye nchi hii na ni timu ambayo ina nafasi kubwa katika Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa. Nilijua leo nakutana na challenge, lakini kubwa kama nilivyosema awali, kwanza nishukuru uongozi kwa support walionipa, niwashukuru fans na supporters wetu na wanasoka kwa ujumla wao, lakini kubwa ni wachezaji wangu, especially wale senior players ambao wamenipa msaada mkubwa sana wa kuwa karibu nami na pia kujaribu kupeleka kile ambacho nilikuwa nakielekeza kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wale kwanza senior player wazee wangu wakiongozwa na Captain Boko, wakiongozwa na Mwamba wa Lusaka na wachezaji wengine wote wakina Mkude ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine walifanya kazi yangu kuwa rahisi. Kwa hiyo yote kwa yote nilikuwa na changamoto kubwa, lakini namshukuru Mungu kwamba tumekwenda vizuri. Alhamdulillah.
Na kocha, ni kwa mara ya kwanza pia Simba inafuzu hatua ya makundi kwa kushinda mechi zote nne, haijawahi kutokea. Nini hasa kikubwa ambacho kipo katika timu yako labda kilikuwa kinakosekana kwenye mchezo?
Lakini nafikiri kubwa kwanza yote kubwa yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio mpangaji wa kila jambo, sio? Lakini kikubwa ni kwamba ile kufanya kazi kwa pamoja, uongozi wa Simba Sports, uongozi wa bodi, technical bench yangu, wapenzi, wanachama na wapenda soka kwa ujumla wao, ile kuunganisha nguvu kwa pamoja, naamini leo pia imechangia kiasi kubwa sana Simba kufanya vizuri.
Swali lingine kwa coach? Swali lingine kwa kocha Mgunda?
Nyongeza kocha, baada ya kufuzu hatua ya makundi, unadhani uongozi wa Simba sasa unapaswa kuondoa lile neno kaimu pale nyuma na hatimaye uwe kocha mkuu?
Ongeza tu.
Naomba swali hilo asilijibu, tunazungumzia dakika 90, hilo liwe nje ya dakika 90. Swali ambalo linahusiana na dakika 90 za mchezo tafadhali. Hakuna maswali. Coach, tunakushukuru, kila la heri.
Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa mchango mkubwa sana. Tumeshinda michezo minne, lakini contribution yenu ni kubwa. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya ya kuripoti timu yangu na kuwa karibu nasi. Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Asalamu alaykum.
Translate. Kuna mtu analeta chochote hapa? Yes, coach, welcome to the post-match press conference.
Bem-vindo não pós-jogo.
You lost 1-0 away. What is the tactical opinion? And now you're out of the CAF Champions League.
Perdeste por um jogo. Qual é a tua opinião tática, uma vez que estás agora fora da Liga dos Campeões?
Bem, de primeiro eu vou agradecer o Povo da Tanzânia,
First of all, I want to thank the Tanzanian people because football is a joy.
porque futebol é alegria. Sou um povo que gosta muito do futebol.
It's people that really love football.
Mostrar nesse jogo.
They have demonstrated this in this match, and this is football.
Futebol em si. Hoje ganhamos, amanhã podemos perder.
So football, today we win, the next day we lose.
O mais importante foi um bom jogo.
The most important, it was a good game.
De frente de nós tínhamos uma boa equipa,
In front we had a good team ahead of us, a mature team,
uma equipa madura, que mostrou dentro do campo.
and they have demonstrated that within the field of play.
Só vou lhe desejar boa sorte na fase do grupo,
I can only wish them a good luck in the group stage to continue fighting.
continuar a lutar. Futebol é assim.
And this is football.
Nós queríamos entrar na fase do grupo,
We wanted to go through in the group stage, but we could not.
só que não conseguimos. Vamos jogar com a Taça Mandela.
So we will dispute the Mandela Cup or the Confederation Cup.
Só Deus que sabe à frente.
And only God knows what happens next.
E vamos fazer tudo para entrar na fase do grupo da Taça Mandela.
We will do our best to enter into the group stage in the Confederation Cup.
Mas, acima de tudo, foi um bom jogo.
Above all, it was a good match, a good match, a good team, with good people that love football.
Com boa equipa, com bom povo que gosta de futebol. E isso é o mais importante.
And this is the most important.
O resto, futebol é alegria.
The rest, football is joy.
Obrigado.
Thank you.
Questions, coach?
Oh, tem perguntas?
Ok, uma pergunta.
Any questions? Yes.
Coach, sorry for the game.
Lamentamos pelo jogo.
Yes, among two teams which are biggest in Angolan football is Clube Desportivo Primeiro de Agosto, your team.
Lamentamos.
But you showed like lack of experience in your players because first game you conceded 3, here you conceded 1, but you have scored only one goal. It's the same as what you did against the Red Arrows the first game. Is that lack of experience in your striking force?
Nota-se uma falta de experiência por parte dos teus jogadores. Marcaram apenas um golo contra.